Lito lya kocha litiga kwa bukota ishule hamba hesho kwimbula. Nadhani mashabiki wa tamthilia ya Ntemi mkisikia tu hako ka wimbo mnajua ni nini kinachofuata katika tamthilia ya Ntemi. Jina langu naitwa Mijani Maritini, kwenye mtandao napatikana kama Kim Funny Stay. Mimi ni mwandishi na nimesimama kama mwandishi kwenye msimu wa 5 na wa 6. Vile vile pia nimesimama kama PM, Production Manager, katika msimu wa 5 na wa 6. Ntemi ni tamthilia nzuri sana na nimeanza kuifuatilia Ntemi, nakumbuka ilikuwa ni 2021 nikiwa Zanzibari. Nikiwa Zanzibar kule tamthilia ya Ntemi ilikuwa inatufikia vizuri na nikaanza kuifuatilia, nikajua kabisa hawa ni watu kutoka nyumbani. Nikawa nimevutiwa vizuri sana na ile tamthilia ya Ntemi, nikaanza kutamani mimi kama mwandishi ningepata nafasi ya kuiandika hiyo story walau msimu mmoja tu ungenitosha. Kama wanavyosemaga Mungu si Asumani bwana. Misimu imepita kadhaa hapo katikati, msimu huu wa 5 na wa 6 nilituma maombi, nikafanya audition, nikabarikiwa, nikapatiwa kazi. Japokuwa tulikuwa watu wengi sana ambao tulifanya audition katika kampuni la Kapaya The Great Films. Wote tuliofanya walikuwa ni wazuri. Siwezi nikasema kwamba mimi nilikuwa bora kuliko wao. Hapana, wao pia walikuwa bora. Ila kwa kuwa kampuni lilinitazama na likaona mimi pia ninafaa kuiandika tamthilia ya Ntemi, walinipatia kazi hiyo na nikaanza kuandika. Nachojivunia katika tamthilia ya Ntemi, asilimia kubwa wasanii wamefanya vitu ambavyo niliviorozesha katika tamthilia ya Ntemi, hususan dialogue, action zake zile walifata jinsi zilivyokuwa. Nadhani waandishi nikiongea hivyo mtakuwa mnajua kabisa ni nini ninachokimaanisha. Hakuna mwandishi ambaye huwa anapenda vitu vyake ambavyo ameviorozesha visiongelewe wala visifanyiwe kazi. Anapenda kila alichokiandika, kila alichokiona katika taswira yake ya uandishi na kichezwe jinsi kilivyo. Mimi nashukuru Kuluu. Kuluu ilikuwa pamoja na mimi na ikafanya vile vitu ambavyo vilikuwepo. Tumefanya kazi vizuri na nadhani mashabiki mtarajie kitu kizuri, mtarajie matukio kede kede, mtarajie Ntemi yule yule, mtarajieni Mama Nyanjige yule yule, ila wameongeza ubunifu katika tamthilia hiyo ya Ntemi. Pia nimesimama kama production manager. Mimi nilikuwa kama mlezi katika msimu wa 5 na wa 6. Kazi ilikuwa nzuri. Japokuwa changamoto kila kazi huwa ipo, changamoto haikuwa kubwa sana kivile. Changamoto zilikuwa ni ndogo ndogo ambazo mimi na kuluu yangu tulikuwa tunakaa, tunazungumza, tunaziweka sawa, tunamaliza kabisa, tunaendelea na kazi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu hakunipitisha katika majaribu mengi katika sekta ya UPM. Mashabiki wa tamthilia ya Ntemi, unapowatch kumbuka kusubscribe. Kila ndio kitu muhimu zaidi kwenye mtandao. Kumbuka ukisubscribe, kazi ikitoka tu pa unakuwa wa kwanza kuipata ile kazi.